Avocado Farm Garden. Hili ni shamba la avocado ambalo linamilikiwa na mkulima mwenzetu.
Avocado Farm Garden. Avocado Farm Garden ni moja ya shamba la parachichi lenye miundombinu ya bustani za kuvutia zaidi ambalo linapatikana hapa mjini Njombe na linamilikiwa na Bi Agnes Muhoha. Chaneli yetu ya NSHDA Online TV leo imeweza kumfikia mkulima mwingine ambaye ameweza kuonesha ubunifu wa hali ya juu zaidi kwenye shamba lake la parachichi. Lengo ni kuweza kuvutia wawekezaji, watalii wa ndani na nje mpaka ya Tanzania kuona umuhimu wa kusimamia misingi mizima ya kilimo hai. Tunaanza sehemu ya kwanza ya shamba hili la Bi Agnes Muhoha kwa kuangalia namna ambavyo ameweka miundombinu ya shamba lake la parachichi kwa kuzingatia misingi ya kilimo hai. Lakini sehemu ya pili sasa tutaenda kutizama namna ambavyo bustani zimetengenezwa ndani ya shamba hili. Mpenzi msikilizaji, hii si ya kukosa sehemu ya pili, ili hali tunaanza na sehemu ya kwanza, lakini sehemu ya pili, mpenzi mtizamaji, sio ya kukosa. Kaa karibu na chaneli yako ya NSHDA Online TV, na bila kusahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike. Utakuwa umefanya jambo jema sana ili kuweza kupata kila kitu ambacho tunakusogezea kupitia kwa wakulima ambao wapo chini ya asasi ya wakulima ya NSHDA kutoka hapa mkoani Njombe na nje ya mipaka ya mkoa wa Njombe. Karibu tuanze kumsikiliza mkurugenzi wa asasi ya wakulima NSHDA Frank Msigwa, na baadaye tutamsikiliza Bi Agnes Muhoha akituelezea kwa undani kabisa kuhusiana na hili shamba lake la parachichi na bustani ambayo inapatikana ndani ya shamba hili.
Wakulima wenzangu na watazamaji wa TV NSHDA TV, kama ilivyo ada, tuna utaratibu wa kutembelea wakulima wanachama wa NSHDA. Leo hii tumemtembelea mkulima mwenzetu ambaye ndio mmiliki wa hili shamba, anaitwa Agnes Muhoha. Ni shamba liko hapa mjini Njombe, lakini ni shamba ambalo lina maajabu. Ni shamba ambalo limetengeneza aina fulani ya utalii, ndani ya shamba la parachichi. Kwa hiyo kama mnavyoliona hili shamba limekaa vizuri kabisa, lakini huko ndani huko kuna sehemu ya utalii, mtu kuja kupumzika ukiwa una stress zako za maisha. Wakulima wenzangu ambao mko Madeke, mko Mgala, mko Wikichi wapi, umefanya kazi umechoka, unasema sasa ngoja niende kwenye shamba la Agnes Muhoha nikapumzike. Kuna kitu cha ziada ukilinganisha na mashamba yetu, kuna kitu cha ziada na kitu cha kipekee. Kuna sehemu ya utalii, mtu unakaa unapumzika, unakula vyakula vya organic, unaamua kula kuku wa kienyeji kwa gharama nafuu, unalipia tu kwa gharama nafuu, unapumzika. Mtaona hizo sehemu za kupumzika. Mkulima unakuja na familia yako kuja kuona mandhari ya mkulima mwenzio mwingine. Kwa hiyo mwenzetu amejiongeza, amekuwa na kitu, anakuwa na kitu cha ziada. Shamba hili mnaloliona limepandwa parachichi, lakini kuna ndizi pia za aina mbalimbali. Kwa hiyo nachukua nafasi hii kumkaribisha Agnes Muhoha ili aweze kuielezea hii shughuli. Lakini ukiachana na mkulima, watu mbalimbali mliopo, mpo Dar es Salaam, mpo India, mpo Dubai, mko wapi, mnakaribishwa kuja kupumzika hapa. Yaani kuna mandhari nzuri, kuna hali ya hewa nzuri. Una enjoy kabisa kilimo cha parachichi. Kwa hiyo namkaribisha Agnes Muhoha, mmiliki wa hili shamba. Mje mnaye mumsikie.
Jina naitwa Agnes Muhoha, ni mzaliwa wa Njombe, pia ni mkazi wa Njombe. Najishughulisha na kilimo cha parachichi, lakini ndani ya shamba la parachichi nilipendezewa kidogo kuweka na migomba. Kwa katika shamba langu kuna migomba ya ndizi pamoja na parachichi, na pia ni eneo ambalo nimeribuni kama ni sehemu moja ya mapumziko.
Kilichonisukuma kufanya vizuri katika shamba hili, kwanza kuwatembelea wakulima wa parachichi. Mmoja wapo akiwa ni Frenki, nilipenda sana kilimo chake cha parachichi na ndio aliyenivutia zaidi na mimi kutafuta shamba la parachichi na kulima. Kupitia kulima hizo parachichi na mimi nikapenda zaidi shamba hilo niweke katika mfumo ambao na mimi naupenda, hata nikimaliza shughuli zangu niwe na sehemu tulivu ya kutulia, kupumzika. Ko ni shamba ambalo nimeweka mfumo kama wa mapumziko, yani ni moja ya utalii. Ndani ya shamba la parachichi kuna sehemu za mapumziko.
Hili ni shamba lako. Ni kitu gani kwanza ambacho mwenyewe unakipenda kwenye hili shamba?
Kiujumla napenda tuseme kila kitu. Cha kwanza nazipenda parachichi zenyewe ambazo ndo za kwanza kunivutia. Cha pili ndizi ambazo nimepanda. Cha tatu mimi napenda sana maua. Kwa ndani ya shamba la parachichi nikapanda maua, ambao maua hayo nyuki wakija ndio wale wale ambao wanatembelea na kwenye maparachichi huko kuzalisha maua kwa wingi. Na pia napenda mifugo. Kwa vyote hivyo nimeviunganisha pamoja.
Ni watu wa namna gani ambao wanapenda kutembelea shamba hili?
Ni watu wa aina zote, wa Afrika wenzangu, wazungu, watoto, wakubwa, kwa sababu halina limit kwamba ni watu wa mfumo gani wanastahili kutembelea. Kwa anakuja mtu wa mfumo wowote. Ndoto zangu natamani lije kuwa shamba kubwa zaidi na lije kuwa shamba baadaye la utalii la mfano.
Labda kumalizia kwa hapa, una kipi cha kuwaambia Watanzania wa mkoa wa Njombe, nje mpaka ya Tanzania na Tanzania yenyewe kuhusiana na kitu ambacho umekiwekeza hapa?
Cha kuambia Watanzania wenzangu, unapofanya jambo lolote, kwanza wewe mwenyewe unastahili ulipende jambo lako. Ukishalipenda, utalihudumia vile unavyolipenda. Na pili, nawakaribisha sana waje wajifunze hata kwangu pia, kwa sababu wanakuja watu mbalimbali, wanafanya vikao vyao hapa. Mtu ana sherehe ndogo ya mtoto atakuja kufanyia ndani ya shamba la parachichi humo ndani. Mtu ana vikao huko vya makanisa, vya harusi, wanakuja wanafanyia ndani ya shamba la parachichi humo humo, kulingana na jinsi nilivyolitengeneza na nilivyoliweka.
Naamini siku zote hakuna mafanikio yasiyokuwa na changamoto. Ni changamoto gani ambazo unakabiliana nazo kwenye hili shamba lako zuri la kuvutia?
Changamoto yangu kubwa ni maji. Ni eneo ambalo lina maji yanapatikana kwa shida, lakini nimejitahidi kuchimba visima ambavyo ndo navuta maji hapa kwenye shamba ili nipate kumwagilia parachichi zangu, japo hazimwagiliwi zote kama ipasavyo. Ndio kama nilivyokuambia, nimepanda maua, natamani yale maua ndio yawe kivutio cha shamba langu kama watu wanavyolipenda, kama jamii inavyolipenda. Kwa hiyo najua hayo ni mapito, ila itafika mahali nitakuwa nipo sahihi.
Naam, mpenzi mtizamaji wa Nshida Online TV, tumeweza kumsikiliza Bi Agnes Mhoha katika sehemu yake ya kwanza akiwa kwenye shamba lake la parachichi. Lakini ndani ya shamba hili la parachichi, mpenzi mtizamaji, anafuga ndege kama kuku, bata mzinga.
Huwezi ukakosa kitu ukitaka matunda damu, keki shamba hilo ulishangaa utakuta.
Kwani huko naweza kupa maji ya kuongea au?
Kwa hiyo ukitaka nyama ya kienyeji ya ndege wa kienyeji, hapa ni pahala sahihi kabisa pa kupata. Ukitaka matunda, hapa ni pahala sahihi pa kupata. Usisahau kwamba katika bustani hii kuna mandhari mazuri sana ya kuvutia. Sehemu ya pili inakuja hivi punde. Kaa karibu na chaneli yako ya Nshida Online TV ili uweze kumuona Bi Agnes namna gani ambavyo ameweza kutengeneza sasa bustani ndani ya shamba hili la parachichi.